Basi mimi ni dogo tu kwenu nyinyi masista wa Karmeli, kwanza poleni sana. Huyu ambaye tunamsindikiza leo amekuwa pengo, limekuwa pengo, hatutapata mwingine kama yeye. Lakini si kwenu tu, ni kwetu sisi sote, kwa sababu huyu hakuwa wa kwenu pekee yenu. Ndio maana tumeongelea hapo, amefundisha katekesi vijana wote hawa. Alikuwa ni wa kanisa, na kwa sababu hiyo sisi sote tunaomboleza katika hilo. Lakini tuna matumaini katika imani yetu kwamba leo tumshukuru Mungu. Tumshukuru kwa zawadi hiyo ya maisha yake kati yetu, na vile vile kwa kazi njema tulizozifanya hizo. Lakini vile vile huyu aliyempa uhai na wito ndio huyu aliyeamua kumchukua. Kwa sababu hiyo tunamshukuru huyu Mungu na tunaendelea kumkabidhi mikononi mwake dada yetu Sister Veronica, ili ampumzishe kwa amani. Kuna wimbo fulani unaimbwa, huo naimbwa, sema huu ndio wakati wa kuishi, wa mwisho wa kuishi nani, msihuzunike. Tunajua kwamba linapotokea hili tulikuwa nalo si muda mrefu kama mlivyotamka, ni kama inagusa tena kidonda kile. Yote hayo ni ubinadamu, lakini katika imani na matumaini tunaendelea kujikabidhi mikononi mwa Mungu, mapenzi yake yatimizwe. Hatuwezi kujibu chochote hapo, hata maswali yoyote. Na wakati mwingine kibinadamu anasema kwa nini sisi, lakini hatuwezi kusema kwa nini sisi, tumwachie Mungu yote, sababu haya yote ndio binadamu wetu. Kama tunalia tulie, basi machozi yetu haya yawe ni uponyaji, na lakini malengo yetu na nia zetu zimwelekee Mungu mwenyewe na mapenzi yake yatimizwe. Ndio hiyo tunayosali kila mara katika sala ya Baba yetu. Hata tunapoomba, naomba nijalie niishi, nipate, nipone, nisipo nikiwa naelekea naona nachungulia kaburi, nisilalamike. Mwisho wakati nisema tu mapenzi yako yatimizwe, si mapenzi yangu mimi. Kwa ni mapenzi ya Mungu yatimizwe, tunamkabidhi mikononi mwake. Tusihuzunike kama tuna imani tena, lakini tuendelee kumtumainia Mungu. Aendelee kuwashika mkono na kuwapangusa machozi hayo. Kama nilivyosema, si lenu wote, ni yetu, ni letu sisi sote. Tunaendelea kumwombea. Katika hili Mtakatifu Monica na yeye alipougua sana, lakini wala alitoa wosia kwa watoto wake. Sasa alimtafuta sana Agustino, akamtafuta mpaka kaenda huko Italia, Milan. Alifurahi sana alipoongoka. Akiwa anarudi huko bandari ya Ostia kurudi Afrika, aliugua sana na alitambua hatapona. Na ni kutokana na hilo aliwaambia watoto wake kama wasia, mwili wangu mnaweza mkauzika popote pale, lakini mnikumbuke katika altare ya Bwana. Na kwa sababu hiyo leo tunapomsindikiza dada yetu Sista Veronica, tumkumbuke katika altare ya Bwana. Tutakumbuka yote aliyofanya, lakini tusije tukasahau la muhimu sana, kumkumbuka katika altare ya Bwana. Tuendelee kumwombea apumzike kwa amani. Raha ya milele mpe Bwana, apumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.